Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, katika darasa nyingi ambazo zimepita tulielezana mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya dini yetu, na tukaelezana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuwa zinavyotufundisha harakati na ibada zinavyotakiwa kufanywa hususan katika hii miezi ambayo tunaenda nayo hapa. Waislamu, mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao una fadhila nyingi sana, na ni mwezi ambao una mambo mazito sana, na ni mwezi ambao una thawabu nyingi sana kwa mtu ambaye atafuatilia mwezi huu mtukufu wa Rajab. Na fadhila zake nimezitoa katika darsa iliyopita, lakini sasa hivi nazidi kukazia tu na kutoa wasia kwamba watu wajihimize, wajitahidi, wafunge huu mwezi mtukufu wa Rajab, kwa sababu mwezi huu huna uhakika kama mwakani utakukuta tena wewe ukiwa hai, wala huna miadi na Mwenyezi Mungu na malaika Israel kwamba mwakani utafika wewe. Jitahidi, kama umekosa leo basi hata kesho funga japo siku moja tu ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, ili upate fadhila zile nilizozieleza. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana tudumishe adhkar na ibada ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa Rajab. Lakini adhkari iliyokuwa nzuri ni Mtume aliposema astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Qala Allahu ta'ala man qala astaghfirullah dhul jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham 1000 marra fi shahr Rajab lam u'adhibuhu yawm al qiyama, lam u'adhibuhu fi qabrihi wala yawm al qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu atakayesema adhkari hii mara 1000 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, basi mimi sitomuadhibu kaburini akifariki, hata siku ya kiyama pia sitomuadhibu mtu huyo atakapokuwa kaisoma adhkari hii mara 1000. Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham mara 1000. Ukisoma adhkari hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, basi Allah anasema siku ya kiyama mimi sitomuadhibu mtu huyo, hata kaburini kwake akifa mtu huyo sitomuadhibu. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, na mtu yoyote atakayekuwa na mtoto yatima, man kana lahu yatima fi baiti, mtu atakayekuwa na mtoto yatima katika nyumba yake, thumma masahahu ra'sahu, kisha akampangusa kichwa chake yule yatima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, na Mtume akasema, basi utalipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi wa Rajab. Ukiwa na mtoto yatima nyumbani kwako, ukachukua ukampangusa kichwa, ukamlea vizuri kwa mahaba mazuri, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kitendo hicho cha kumlea yatima na kitendo hicho cha kumpangusa yatima kichwani mwake tu kwa ajili ya Allah na kumuonea huruma yatima, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi huu ni mwezi wenye fadhila nyingi sana kwa mtu mwenye ibra na mwenye mazingatio na mtu mwenye akili. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe ili upate mambo mengi sana yanayokuja katika mwezi huu wa Rajab na katika mwezi wa Shaaban na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia Ramadhani tutakuwa na darasa nyingi hapa msikitini kwetu, utazipata live online katika channel yangu YouTube. Usisahau tu kusubscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma uwe unaipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi